Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana wapenzi wa klipu zangu, nawapenda sana na pia na wakubali sana kama mnavyonikubali mimi. Asanteni sana, muendelee kupata vitu vya Babu Haji, zikiwemo kalata za Babu Haji, dice, kete, okay, pete zote zipo, pete ya jicho, pete ya pentagram ya sako, pete ya ring, zote zipo na maajabu yanaendelea. Asante sana. Somo hili linasema jinsi ya kumuita mtu, jinsi ya kumuita mtu kwa haraka sana, jinsi ya kumuita mtu kwa haraka sana, dawa ya mapenzi ya kumuita mtu kwa haraka sana. Utatumia njia gani? Dawa hii itumie, halafu inshallah taala utanipa majibu yake. Unafanya namna gani? Kwanza kabisa unatakiwa uchukue kipepeo. Kipepeo yule utachanganya pamoja na mdokteri, halafu utachanganya na kikari, kikari mwatia wanaita wengine kwa Kichina, halafu utachanganya na kasera, halafu tafuta kamba ambayo imevuta mbwa kumtoa mahali kumpeleka mahali, ile kamba na yenyewe saga upate unga wake, tia dawa hiyo kwa pamoja, halafu kisha tafuta kibatari chako safi, tia mafuta ya taa, dondoshia na mafuta ya mnyonyo kidogo, halafu tia utambi wako, tia dawa, tia jina la unayemuita, kisha washa kibatari chako kuanzia saa 6 za usiku, huku ukisema ewe fulani bin fulani, na kuita mida hii, uwe umelala uwe macho, nahitaji uniote mimi fulani bin fulani, na uje haraka sana, unibelieve, unilove you, unikumbuke. Hata kama utakuwa uko kwa mchepuko, basi ninahitaji ukaweze kunikumbuka na kuja haraka sana kwangu mimi fulani. Dawa hii ni mzuri sana, inasaidia sana, ni dawa ambayo ina nguvu kubwa sana. Umeona, hiyo ni dawa ya miti. Tukirudi katika kitabu, pia kuna njia ya kuweza kumwita mtu kwa haraka sana kwa kutumia kitabu. Unafanya namna gani? Chukua kalamu nyekundu, andika jina la mhusika katikati ya karatasi nyeupe A4. Ukishaandika yale majina mara 7, kisha nje zungushia sura sura nini inasema, kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas fulani bin fulani, halafu unakwenda mpaka mwisho unaimaliza, kisha unaandika na tawakhiri yake, tawakharu ya hudama hadhihi alayat jilbil fulani binti fulani illa mahabbati fulani bin fulani. Kwa wale wasomi mnajua kutengeneza ile tawakhiri yake. Halafu kisha karatasi hiyo utaisomea kwa kutumia ubani maka na ubani zokra. Sawa, muda uwe ni mirihi kwa siku yoyote. Halafu kisha sasa hiyo karatasi anza kuisomea hiyo hiyo qul a'udhu birabbin nas mara 1000. Qul a'udhu birabbin nas, hata kama mkiwa watatu wanne, sawa, isomee hiyo karatasi yako. Kisha asante kwa kumwangalia soda ya ngeni. Kisha baada ya kumaliza kuisomea, ifunge kama azma, katafute mti mkubwa ambapo unafika upepo kwa uzuri, alafu itundike talasimu hiyo iwe inapepea. Wakati unaitundika unasema, natundika moyo wa fulani bin fulani au fulani binti fulani.
Aniwaze, anikumbuke mimi furani bin furani, na asile asinywe wala asirare mpaka aje kwa mimi furani bin furani. Kisha ondoka, halafu sikiliza majibu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, inajibu haraka sana. Na kwa wale wenye kujua kusoma barhati, basi unaweza ukaongezea kusoma barhati baada ya kumaliza kisomo chako, ukaikunja vizuri azma yako, isomee barhati mara 7, 11, 21, 45 mwisho, halafu uone kivumbi na jasho. Hivi vyote ni elimu kutoka kwa Soda Angeni. Asante sana, na Mwenyezi Mungu atujalie kutufanyia wepesi ambao nyumba zetu zinabomoka, basi tufanye namna hiyo, zitarudi fi idhnillah inshallah. Wabeja sana, goodbye.